Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu tena siku hii ambayo Bwana ametupa kwa neema yake kuendelea na mfululizo wa somo letu la ufalme wa Mungu. Kama nilivyotangulia kusema, ni somo kubwa, somo pana, lakini nimeona nijaribu kuchukua vichwa kadhaa ambavyo nitakwenda kuvizungumzia katika mfululizo huu. Bado ninakushauri ndugu msikilizaji kujipatia kitabu cha Ufalme wa Mungu ambacho nimekiandika, ambacho utakipata, utapata mambo mengi zaidi kuhusu ufalme wa Mungu ndani yake. Leo naendelea na sehemu ya 4 ya ufalme wa Mungu katika tarehe hii ya 31 mwezi wa 8 2025. Kichwa cha somo letu la leo ni kwamba kusudi la Yesu kuja duniani, alikuja kufanya nini? Kusudi la Yesu kuja duniani lilikuwa ni nini? Najua swali hili kama nitaliuliza kwa watu au mbele ya halaiki ya watu, majibu nitakayopata moja kwa moja ni kwamba Yesu alikuja kutukomboa, au Yesu alikufa, alikuja kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio majibu rahisi ya kusudi la Yesu. Yesu alikuja duniani ili kumtafuta mwanadamu amkomboe. Hiyo ndio jibu rahisi. Lakini tunapoingia kiundani katika Biblia tunaona kwamba kuna zaidi ya hiyo. Kuna zaidi ya hilo. Yesu alikuja kuwakomboa wanadamu ili wafanye nini? Awakomboe, awanunue, alafu awaweke wapi? Alafu wafanye kazi gani? Awakomboe tu na kuacha kwa kusudi lipi? Tunaona maandiko yanatuonyesha kwamba Yesu alikuwa na mpango wa kuanzisha ufalme. Sasa ufalme hauwezi kuwepo bila watu wa kuendesha ufalme. Yesu alikuja kuwakomboa kweli wanadamu. Wafanye kazi gani? Waendeshe ufalme wake duniani. Na mpango wa Mungu ni kuleta ufalme duniani. Na ufalme wa Yesu Kristo umetabiriwa tangu Torati na manabii. Kwa hiyo ulikuwepo mpango wa Mungu kuleta ufalme duniani. Unaletwaje? Ilibidi Yesu aje aandae mazingira ya ufalme wa Mungu duniani. Katika kuandaa mazingira alikufa ajipatie wafuasi wa ufalme. Huwezi kuwa mfalme wakati huna wafuasi. Huwezi kuwa na chama cha kutawala wakati huna wafuasi, huna watu wa kufanya kazi pamoja nao, wa kukusaidia. Kanisa ni watu ambao wamekombolewa na Yesu duniani kuendesha ufalme wa Mungu, kuendesha ufalme wa Yesu Kristo duniani. Tuanze na maandiko ya Torati. Katika kitabu cha Hesabu 24, Hesabu 24 tunaona kuna maandiko haya, mstari wa 17. Haya ni maneno ya nabii Balaam. Balaam alikuwa ni nabii lakini ambaye ana sifa za ukoseshaji wa watu, maana alifanya kinyume cha utaratibu wa unabii wake. Pamoja na hayo, alitoa ujumbe muhimu sana kuhusu Yesu Kristo. Mstari wa 17 unasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatoka katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Anatabiri habari za kuja kwa Yesu. Anasema namuona lakini sio sasa, namtazama lakini sio karibu.
Nyota itatoka katika Yakobo, na fimbo ya enzi. Fimbo ya enzi, fimbo inamaanisha utawala, ufalme. Tena atapiga piga pembe za Moabu, atapiga piga falme na kuvunja vunja ili usimamishe ufalme wake. Baada ya kipindi kirefu kupita, ndipo tunaona unabii wa Isaya. Unabii wa Isaya katika ile sura ya 9, nabii Isaya ile sura ya 9, kwanza mstari wa 6 unatamka kwamba atakayezaliwa atakuwa ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme. Huyu atakayezaliwa atakuwa ni mfalme wa amani. Mstari wa 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Kuna sentensi ya mwisho katika mstari wa 7 unasema, wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Utatenda kitu gani? Atafanya mambo haya Yesu Kristo kuja duniani na kuleta ufalme na kuwa mfalme wa amani wa dunia yote. Kitakachomfanya afanye hayo yote ni wivu. Wivu wa nini? Tunaposoma katika kitabu cha Danieli tunaona maono aliyoonyeshwa Danieli pamoja na ile hasa hasa ile ndoto ya Nebukadreza ambayo aliitafsiri Danieli. Katika ndoto ya Nebukadreza aliona maono ya sanamu iliyokuwa na sehemu kubwa tano. Kulikuwa na kichwa cha dhahabu, kulikuwa na kifua cha fedha, kulikuwa na tumbo la shaba, kulikuwa na miguu ya chuma, mwisho kulikuwa na mchanganyiko wa chuma na udongo. Katika tafsiri yake Danieli kwa Nebukadreza aliongea maneno mazito kidogo. Katika tafsiri ya Danieli tunaona ile sura ya pili, nisome mistari michache. Ule mstari wa Danieli, mstari wa 34 unasema hivi: nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Jiwe katika sanamu hiyo ya Nebukadneza aliyoiona ile sanamu, jiwe lilitoka juu, lilianza kupiga chuma, lilianza kupiga chuma na udongo. Tunafahamu katika ile sanamu, dhahabu ilikuwa ni ufalme wa Babeli, fedha ulikuwa ni ufalme wa Uajemi, shaba ulikuwa ni ufalme wa Wagiriki, chuma ulikuwa ufalme wa Rumi. Yesu anapozaliwa amezaliwa katika ufalme wa Rumi, wakati hizo falme nyingine tatu zimekwisha kupita. Yesu amekuja kusimamisha ufalme wake akipambana na ufalme wa Rumi. Ndio maana ukisoma pale jiwe lililotoka mbinguni lilitangulia kupiga chuma, chuma ambayo ni dola ya Kirumi, ndipo likapiga na fedha na dhahabu na shaba.
Kwa sababu Yesu ufalme wake ulishuka wakati wa utawala wa Rumi. Na hawa wafalme, hizi falme zote nne zilikuwa zinang'ang'ania kutawala dunia. Babeli ilipochukua madaraka, lengo lilikuwa ni kutawala dunia na kwa mfalme wa dunia. Alipopinduliwa na Uajemi, lengo ni hilo hilo, kutawala dunia. Akapinduliwa na Ugiriki, lengo ni lilo lilo, kutawala dunia. Na Rumi ilitawala dunia. Na kila nchi ilikuwa inajaribu kupanua enzi yake, kutawala na nchi ambazo mwenzake hakuzifikia. Rumi ndio iliyotawala nchi nyingi kuliko hao watatu waliotangulia. Na alikuwa anaendelea kuteka nchi ili atawale dunia, na aliitwa mfalme wa dunia. Jambo hili halikumpendeza Mungu. Mungu ndiye anayeitwa mfalme wa dunia. Inakuwaje mwanadamu atokee mwanadamu awe mfalme wa dunia? Mungu ameweka ufalme duniani, aliruhusu uwe mfalme, wafalme nchi ziwe na wafalme wao. Mfalme wa Moabu, mfalme wa Israeli, mfalme wa Amoni, mfalme wa Filisti, mfalme wa Wajemi, mfalme hizo Mungu ameruhusu hata leo mtu awe mkuu wa Tanzania, mkuu wa Uganda, mkuu wa Kenya, mkuu wa Afrika Kusini, mkuu wa Zambia, mkuu wa Marekani, mkuu wa Uingereza. Mungu ameruhusu. Lakini asiwepo mwanadamu aitwe mkuu wa dunia. Mkuu wa dunia katika Biblia anajulikana ni Shetani. Mfalme wa dunia ni Mungu. Sasa hawa wafalme walikuwa wanang'ang'ania cheo cha kuwa wakuu au wafalme wa dunia. Ndio maana tumesoma katika Isaya 9 mstari ule wa 7, anasema wivu wa Bwana ndio utakaofanya mambo haya, utakaomleta Yesu duniani ili aje avunje vunje falme zote. Jiwe lilitoka juu likavunja na kupeperusha falme zote, likapiga sanamu na vipande vikapeperushwa visiwepo tena. Na lile jiwe ambalo ni Yesu Kristo lilipopiga na kumaliza na kupeperusha ile vipande, likakuwa likawa mlima mkubwa ulioijaza dunia. Jiwe ni Yesu Kristo, ukawa mlima. Mlima ni ufalme wa Yesu Kristo, ni kanisa likajaza dunia. Yesu ndiye anastahili kuwa mfalme wa dunia, sio mwanadamu. Kwa hiyo lengo la Yesu alikuja kuanzisha ufalme, kuvunja falme za dunia na kuanzisha ufalme wake yeye. Katika hiyo Danieli 2 ukisoma ule mstari wa 44 anasema hivi: na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Mungu hakubali enzi yake, ufalme wake, utukufu wake uchukuliwe na mtu mwingine. Wanadamu walijichukulia ufalme na utukufu kwamba ni wafalme wa dunia. Hakutaka kuachilia jambo hilo, na hata kubali watu kuachia enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. 45 Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Wivu wa Bwana utatenda mambo haya. Wivu wa Bwana ulimleta Yesu duniani ili aje apangue mfumo wa dunia, asimamishe ufalme wake. Katika Danieli sura ya 7 mstari wa 13, Danieli 7 mstari wa 13 tunasoma maneno haya: nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka. Huyo mfano wa mwanadamu akapewa mamlaka na utukufu Na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Yesu ndiye alikuja kuleta ufalme usioangamizwa. Alikuja kujipatia makabila na lugha na taifa wote na jamaa zote zimtumikie. Huu ni ujio wa Yesu mara ya kwanza. Alikuja ili ajipatie kabila, lugha, taifa zote zimtumikie yeye na mamlaka. Na Yesu alileta mamlaka alipomaliza kifo, alipofuka katika kifo, maneno yake alisema nimepewa mamlaka. Hapa tunasema alipewa mamlaka. Sasa anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ndiye mwenye mamlaka, hakuna mwingine tena. Yaani ameleta ufalme na anawatuma wanafunzi wake, anasema nawapa amri, enendeni. Anawapa mamlaka ya kutawala pamoja naye. Wanapofanya kazi wanafanya kwa niaba ya mfalme Yesu. Sisi tumetumwa, tunafanya kazi kwa niaba ya mfalme Yesu. Tunatawala, tupo katika ufalme wake, serikali yake aliyoianzisha. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Kuna maandiko mengi. Tunaweza kuona tena katika Injili Luka 1 mstari wa 32. Luka 1 mstari wa 32, maneno yanasema, haya ni maneno ya malaika. Haya ni maneno ya malaika. Malaika mwenyewe ni Yesu mwenyewe kutokana na maandiko. 32 anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Sasa kusudi la Yesu kuja ilikuwa nini? Kwanza kuchipua ufalme uliokufa wa kibinadamu, kuleta ufalme wa kiroho, kutawala dunia. Mafalme wengine walitawala. Daudi alitawala Israeli tu, lakini yeye haji kutawala Israeli, anakuja kutawala dunia. Yesu alileta ufalme wa kiroho, wanadamu alileta ufalme wa kimwili. Luka sura ya 19 tuliwahi kusoma hata katika masomo yaliyotangulia kwamba Yesu alifananisha mtu kabaila aliyetoka nchi ya mbali na kutafuta ufalme na kuanzisha ufalme, alafu akasafiri akawaachia wafanyakazi watakaoendesha huo ufalme. Alipoondoka ameshajipatia ufalme, amewaachia watu ufalme. Kuna watu waliotuma habari kwamba hatutaki huyu atutawale, lakini aliporudi swali lake lilikuwa ni hili: ni nani ambao walitaka nisiwatawale? Waleteni wachinjwe, manake wahukumiwe. Kwa hiyo Yesu tuliona atakapokuja haji kutawala. Alikuja na utawala kwa mara ya kwanza, lakini atakapokuja mara ya pili haji kutawala. Utawala huo, ufalme huo tumeachiwa sisi, tunatawala kwa niaba yake. Hatuwezi kutawala bila yeye. Watawala wanaotawala katika nchi, amri zote zinatoka kwa rais, kwa mfalme, kwa mkuu wa nchi. Wanafanya kwa niaba yake, sisi tunafanya kwa niaba ya Yesu. Ni lazima watawala, watumishi wawe na mawasiliano mazuri na Yesu. Hawawezi kuanzisha sheria zao. Leo kanisa linaharibika kwa sababu watu hawajui kwamba wamewekwa na mfalme Yesu. Wanaanzisha sheria zao ambazo hazikutoka kwa mtawala, hazijatoka kwa rais, hazijatoka kwa mfalme. Wanaanzisha sheria zao za kukandamiza watu, za ufisadi. Wanatumia jina la Bwana wakati mambo wanayafanya sio ya Mungu. Hii ni hatari sana, ni hatari sana. Waamini au kanisa tunatawala pamoja na Yesu. Yesu alikuja kuanzisha ufalme, ndio kazi iliyomleta. Lakini hawezi kuwa mfalme peke yake, lazima awe na watu.
Wanaotawala pamoja naye, wanaofanya kazi kwa niaba yake. Kama vile serikali ina mawaziri, ina wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ina maafisa wa kata, tarafa, kuna mahakama, kuna vitu, sheria mbalimbali, mashirika ya umma yanayofanya kazi, kuna idara mbalimbali, zote zinafanya chini ya serikali moja. Maana huyu mkuu wa nchi hawezi kufanya mambo yote hayo. Amewapa watu vitengo. Katika ufalme wa Mungu, Mungu ana karama zake. Wengine ni wainjilisti, wengine ni walimu, wengine ni watumishi mbalimbali, ukuhani wa kiroho. Ameliweka kanisa liwe na uongozi wa kiroho, linatawala duniani kwa ajili yake na kutangaza jina lake na ufalme wake na mamlaka yake. Na tumepewa mamlaka yake Yesu kuyatumia katika ufalme wake. Tunafanya sio kwa niaba yetu, tunafanya kwa ajili ya Bwana. Hatuwezi kufanya mambo ya kutumia sheria zetu tukatawala duniani wakati tumewekwa na mtawala mwenyewe ambaye ni Yesu. Hivyo ogopa kuanzisha mambo ambayo Mungu hakukuruhusu kufanya. Utakuwa unajianzishia ufalme wa kwako, sio wa Mungu, sio wa Yesu Kristo. Na mamlaka tuliyopewa, nitoe mfano huu. Huwezi kupewa mamlaka wakati huna kitu cha kufanya. Nimejifunza mfano upande wa labda nitolee mfano wa jeshi la polisi. Ndio watu pekee walio na kibali cha moja kwa moja kutumia silaha, bunduki, na majeshi nao wana njia za wana kibali cha kutumia mabomu na silaha kali. Lakini askari huyu polisi hatembei barabarani akiwa na bunduki wakati wote. Tunakutana nao barabarani wanatembea hawana bunduki. Ukiona ameshika bunduki, amepewa jukumu maalum la kufanya, kushughulikia uhalifu mahali, kwenda kulinda usalama na kadhalika. Anapewa bunduki, anapewa mamlaka ya kufanya jambo lolote kwa ulinzi. Sisi kama watumishi wa Mungu tunapewa mamlaka na Yesu Kristo. Hatuwezi kupewa mamlaka ya kukaa nayo nyumbani. Hatupewi mamlaka ya kukandamiza watu. Tumepewa mamlaka wakati tunapokuwa na wajibu wa kutenda yale ambayo Bwana ametutuma. Mungu anatupa mamlaka ya kukemea pepo, ya kuvunja kazi ya ibilisi tunapohubiri Injili, tunapojenga ufalme wa Mungu. Hatuwezi kuwa na mamlaka ya kukaa nayo nyumbani na kuyatumia kwa manufaa yetu. Ndio mamlaka ya Yesu. Kila mtu anapopewa mamlaka ana wajibu kamili, ana wajibu maalum wa kufanya jambo kwa ajili ya yule aliyempa mamlaka. Sisi tuko katika mamlaka ya ufalme wa Mungu, na sisi ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Ndio maana tunaweza kufanya mambo haya. Tunahubiri, tunaomba, tunakemea nguvu za giza, tunakemea uovu, tunatangaza habari njema za amani ya Yesu Kristo na jina lake. Katika Mathayo sura ya 10, Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 16, Yesu anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani. Hii sisi tumetumwa, tena ni kama kondoo kati ya mbwa mwitu, lakini ili tusidhulike tumepewa mamlaka. Katika sura ya Luka 22 mstari wa 29, Luka 22, Luka 22 ule mstari wa 29, tunaona maneno haya yanasema, 22:29, nami nawawekea ninyi ufalme. Nawawekea, hasemi nitawawekea, nawawekea. Yesu tangu alipokuja alikuja kuacha ufalme na kutupa ufalme. Nawawekea kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Sisi tunahukumu mataifa yanayotuzunguka. Hukumu ni nini? Hukumu ni neno. Tumepewa hukumu, tumepewa neno ya kuwahukumu. Tunahubiri Injili, tunatoa hukumu kwa ulimwengu. Tumeketi katika viti vya enzi. Kukaa kwenye viti vya enzi maana yake nini? Tuko katika utawala. Enzi maana yake ni utawala. Sisi tunatawala. Na Yohana 12 alisema mtu akinitumikia nilipo mimi na yeye atakuwepo. Huwezi kutumika ukiwa mbali na yule aliyekuweka katika madaraka. Huwezi kutumika ukiwa peke yako. Tunatumika, mtu akinitumikia pale nilipo na yeye atakuwepo. Katika ulimwengu wa kiroho tunapomtumikia Mungu tuhakikishe kwamba tuko pamoja na Yesu Kristo. Tuko pamoja. Huu ndio utawala. Katika kitabu cha Ufunuo, kwanza kabla ya Ufunuo, nyaraka za Yohana, nyaraka za Paulo ameeleza vizuri. Najaribu kukupa tu maandiko machache, sio mengi, lakini ili kukupitisha. Kama nilivyosema, ukipata kitabu utapata vitu vingi zaidi. Katika Warumi sura ya 8 ule mstari wa 28 unasema, nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Tumeitwa kwa kusudi. Tumeingizwa katika ufalme kwa kusudi. Kusudi gani? La kutumika, la kuendesha serikali ya Mungu na masharti yake na kusimamia sheria zake. Hatuwezi kuwa watumishi wa Mungu tunapovunja sheria za ufalme wa Mungu na kujitungia sheria zetu wenyewe. Hatuwezi kuwa watumishi wa Mungu. Hatuwezi kuwa watumishi katika ufalme wa Mungu. Labda tuwe na ufalme wetu. Shetani ana ufalme wake na sheria zake, lakini Yesu ana ufalme wake na sheria zake. Sisi ndio wasimamizi wa sheria za ufalme wa Mungu. Wiki iliyopita tulijifunza tuna funguo za ufalme wa Mungu za kuwafungulia watu, sio kuwafungia, kuwafungulia. Tumepewa mamlaka hayo. Katika Korintho ya kwanza 4 mstari wa kwanza wa pili anasema, mtu na atuhesabu hivi kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na siri zake. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni watumishi wa Mungu. Kuwa watumishi wa Mungu maana yake nini? Ni kuwa watumishi wa ufalme. Mungu ana ufalme, yeye ni mtawala. Kuwa watumishi wake maana yake ni watumishi katika ufalme, katika serikali yake. Huwezi kutumika katika serikali ya Mungu wakati huzijui sheria za ufalme wenyewe unaoutumikia. Hatufanyi vitu vyetu, tunafanya mambo ya Mungu. Ndio wito tuliopewa katika Efeso 1 mstari wa 10. Katika Efeso 1 ule mstari 2 mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tumeumbwa kwa ajili hiyo na akatuketisha pamoja naye. Katika kitabu cha Ibrania 2 mstari wa Waibrania 12 mstari wa 28, Waibrania 12 mstari wa 28, tunasoma pia maneno haya kwamba basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme gani? Ufalme wa Yesu Kristo. Tuko ndani ya ufalme, tunaendesha ufalme, tunajenga ufalme. Ufalme una sheria nyingi za kujenga. Serikali ina sheria nyingi za kujenga, una mambo mengi ya kujenga. Unajenga jeshi, jenga uchumi wa ufalme wa serikali. Hata ufalme wa Mungu una taratibu za kibiblia kujenga uchumi wa kanisa, kuliendesha kanisa.
Lakini sheria za kujenga uchumi hazitumiki, zimekuwa faida kwa wanadamu. Serikali ya Mungu haiendi, ila wanadamu ndio wanaenda, wanatumia. Ufalme wenyewe hautumii ule uchumi ambao unatengenezwa kwa njia ya kanisa kuliendesha kanisa, kuendesha ufalme. Watu wamejipatia manufaa, wanajiendeshea wenyewe. Kuna hukumu kubwa ya kuendelea katika mambo ya serikali, wanasema ufisadi. Ufisadi. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu pia kuna ufisadi. Watu wanaendelea, kazi ya Mungu haiendelei. Watu wanajinufaisha wenyewe, kazi ya Mungu hainufaiki. Kuna sheria mbalimbali za kuendesha nchi, kuna sheria mbalimbali za kuendesha ufalme ambazo tutajifunza Mungu akitujalia kuendelea kujifunza. Katika Ufunuo 1 mstari wa 6. Ufunuo 1 mstari wa 6 anasema hivi. Ufunuo 1 mstari wa 6 tunasoma maneno haya: na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele. Tumefanywa kuwa ufalme. Utumishi wetu katika Yesu Kristo ni ufalme. Sisi ni ufalme, tunaendesha ufalme. Katika Petro ya kwanza, Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9 unasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Tumeitwa kutoka kwenye giza, tumeingia katika ufalme wake, tutangaze ufalme wake. Sisi ni ukuhani wa kifalme, sisi ni wafalme. Katika Ufunuo 5, katika Ufunuo 5 ule mstari wa 9 unasema, nisome mstari wa 10, nianzie 9. Na waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Alitufanya ukuhani na ufalme wake, akatupa nafasi ya kumiliki juu ya nchi. Tunamilikije? Kwa kupata maelekezo ya Mungu na kutenda duniani, ili dunia imjue Mungu na kufanya mapenzi yake, kukemea ubaya, kukemea dhambi, kuyatangaza mapenzi ya Mungu. Katika Ufunuo 20, sura ambayo imekuwa maarufu lakini kwa kupotoshwa, ule mstari wa 6, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Popote unaposoma unasoma kuna ukuhani na ufalme, ukuhani na ufalme. Hapa katika Ufunuo 20 mstari wa 6 inazungumza makuhani na watawala. Sisi ni makuhani tena ni watawala. Tunafanya kazi ya ukuhani, tunafanya kazi ya kutawala. Miaka 1000 ni kipindi hiki cha kanisa. Kuna elimu ya kutafsiri tarakimu katika Biblia. Watu wengine wanafikiri miaka 1000 inazungumza wakati ujao. Hapana. Miaka 1000 ni wakati huu, ni kipindi hiki. Na haisemi 1000, inasema 1000. Neno elfu linavyotumika katika Biblia ni kipindi kirefu kisichojulikana muda wake. Tangu Yesu aondoke mpaka atakaporudi hatujui ni muda gani. Hicho kipindi chote cha katikati kinaitwa miaka 1000.
Sisi tunaoamini tunatawala, tena ni makuhani. Ukuhani na ufalme vinakwenda pamoja. Ukuhani unahusu mambo ya kiroho, kuhudumu katika hali ya kiroho. Utawala, ufalme unahusu kumiliki. Tunamiliki kwa niaba ya Yesu Kristo na kutangaza sheria za kuendesha ufalme, watu wazijue. Kwa Yesu alikuja duniani, pamoja na kwamba inajulikana vizuri sana, Yesu alikuja kufa na kuleta ukombozi kwa kukomboa wanadamu. Lakini sababu kubwa, Yesu alikuja kuanzisha ufalme. Alikuja kuanzisha utawala wa kiroho. Na sisi ndio watenda kazi katika ufalme wake. Hatuwezi kuendesha ufalme wa Mungu kwa sheria zetu. Hapana, tunaendesha kwa sheria za ufalme. Sisi ni watenda kazi. Hatutegemei kuja kutawala baadaye. Wengi wamedanganywa, wanangoja kutawala baadaye. Nataka nikwambie kwa jina la Bwana, hutatawala baadaye. Ukishindwa kutawala sasa, umeshindwa. Umedanganywa. Hii lugha inayotumika katika Biblia ni ya kiroho, ni ya kimungu. Sisi, anasema katika Ufunuo, hao walio na ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza sio wa makaburini, ufufuo wa kwanza ni wa kiroho. Sisi tumefufuliwa kiroho, tunatawala kiroho. Na waliofufuliwa kiroho, walio na ufufuo wa kiroho, mauti ya pili haina nguvu juu yao. Yaani hukumu, jehanamu haituhusu, kwa sababu tumezaliwa, tumeokoka. Ufalme, uzao wa pili, kufufuka kwa pili, ufufuo wa kwanza na mauti ya pili ni vitu viwili. Mauti ya pili ni hukumu ya adhabu ambayo haiwahusu watu walio na ufufuo wa kwanza, maana wao ni makuhani, tena ni wafalme, wanatawala pamoja na Yesu Kristo. Ndio wanaotengeneza hukumu, ndio wanaotengeneza hukumu katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa nini Yesu aje kukomboa? Kwa nini Yesu aje kuwanunua mataifa na lugha na jamaa? Ili ajipatie watu wa kuendesha serikali yake, kuendesha ufalme wake. Ufalme huu, nimerudia kusema katika siku zilizopita, ufalme hauko mbinguni, ufalme uko hapa. Sisi ndio watawala tunaoendesha huo ufalme. Ufalme wa Mungu kiwepo, hatutaona maovu. Ufalme wa Mungu kitawala, hatutaona dhambi na uasi na ukengeufu na ubaya. Hatutaziona kazi za ibilisi zikiinuka. Hatutaona. Hatutaona. Tunapolegeza ufalme wa Mungu, haukai kwetu. Hatujui wajibu wetu sisi. Tunaruhusu ufalme wa Mungu upoteze nguvu yake, usionekane. Mungu wetu atusaidie sana katika kutangaza ufalme, katika kuendesha ufalme. Sisi ni watu wakuu katika ufalme wa Mungu, katika serikali ya Mungu. Mungu ametuamini. Mungu ametukirimia neema ya ajabu ili tuendeshe ufalme wa Mungu katika dunia hii. Yesu alikuja kuvunja ufalme wa dunia na kusimamisha ufalme wake. Kilichomleta ni wivu. Wivu wanadamu wanapojiita wafalme wa dunia, na Mungu hata mruhusu mwanadamu aitwe mfalme wa dunia. Na hili ndilo litakalosababisha mpinga Kristo ahukumiwe na wote watakaomfuata, kwa sababu atakayerudisha ile roho ya wale wafalme wanyama wanne ambao wanasema katika Danieli, ufalme wa Babeli, ufalme wa Uajemi, ufalme wa Greek na ufalme wa Rumi. Mpinga Kristo atajaribu tena kurudia kujipa cheo cha kuwa mkuu wa ulimwengu, kuwa kiongozi wa ulimwengu, sifa ambayo ni ya Mungu. Hilo ndio chukizo la uharibifu.
Kuchukua nafasi ya Yesu. Kuchukua nafasi ya Yesu. Huko ni kuchukua nafasi ya Yesu. Mpinga Kristo atajaribu tena kufanya hivyo, na hiyo ndio hukumu itakayomaliza na wale watakao kuwa pamoja naye, watakaomfuata. Na kama usimami katika ufalme wa Yesu, ni lazima utakuwa kwenye ufalme wa mpinga Kristo. Kama huna chapa za Yesu, utapokea chapa za mpinga Kristo, chapa za shetani. Nikiwa na chapa za Yesu, siwezi kupokea chapa za mpinga Kristo. Chapa ni mambo ya kiroho, ni kama ukurasa ulioandikwa barua, umeandikwa taarifa, umeandikwa mambo mbalimbali. Huwezi kumpa mtu mwingine akaandika juu yake, juu ya karatasi lililoandikwa. Huwezi kumpa, hawezi kuandika chochote. Atatafuta karatasi nyeupe isiyoandikwa ili aweze kuandika mambo yake. Maisha yangu, maisha yako ulikuwa ni kama karatasi iliyokuwa nyeupe. Yesu alipokuokoa imesafishwa. Yesu anaandika sheria zake katika moyo, katika karatasi nyeupe, katika kipaji cha uso. Shetani hawezi kupata mahali pa kuandika kama Yesu ametangulia kuandika. Kama hujampa nafasi Yesu kuandika sheria zake katika kipaji chako cha uso, katika moyo wako, shetani ataandika za kwake. Watu wanatishiana, oh, kuna kupigwa chapa. Chapa zitatoka wapi wakati nayo chapa ya Yesu? Kwa nini hatutafuti chapa za Yesu? Tunahangaika na kutishiwa na chapa za shetani. Anapata wapi nafasi ya kuandika wakati Yesu alitangulia kuandika? Sisi tumeajiriwa katika ufalme wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, ni watenda kazi wa Mungu, ni wafalme tena. Biblia inaposema Bwana wa mabwana, sisi ndio mabwana. Bwana wetu mkuu anayetuongoza ni Yesu Kristo. Biblia inaposema mfalme wa wafalme, sisi ndio wafalme. Yeye ni mfalme mkuu. Biblia tunapoitwa sisi ni wachungaji, yeye ni mchungaji mkuu, sisi ni wachungaji. Yeye ni mfalme mkuu, sisi ni wafalme tunaofanya kazi pamoja naye, ni wachungaji tunaofanya kazi pamoja naye. Yeye ni Bwana, sisi tumewekwa kwa mabwana katika ulimwengu huu, tuna mamlaka juu ya ufalme wa Yesu. Ndivyo ilivyo. Watu wamedanganywa, wanasubiri ufalme utakuja mwisho. Sasa ukija mwisho ufalme utatawala nini? Mwisho wa dunia utatawala nini? Utatawala nini? Huu ndio wakati wa utawala. Yesu anasema wale waliokataa nisiwatawale, waleteni ni wachinje, wachinjwe mbele yao, wahukumiwe. Je, unangojea ufalme kuja? Unangojea ufalme kuja duniani? Yesu atawale duniani na kutembea katika dunia hii? Atawale utawala wa kidunia, wa kimwili? Kwa bahati mbaya watu wengi hawamjui Mungu, hawamjui hata Yesu kwamba ni Mungu. Wanadhani Mungu alipokuja akiwa amevaa mwili wa kibinadamu, na maandiko yanasema mfano wa mwanadamu. Wanadhani ndio asili yake Mungu ana mwili wa kibinadamu na atakuja tena akiwa mwanadamu. Wanadhani hivyo. Mungu ni Mungu, sio mwanadamu. Alikuja kama mfano wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamtafuta mwanadamu. Atakapokuja mara ya pili haji kwa mfano wa mwanadamu, kwa sababu haji kumtafuta mwanadamu. Anakuja kuishi pamoja na mwanadamu na kumbadilisha ili afanane naye. Leo tuko katika ufalme huu kimwili, tuko katika miili, tumepewa kutumika katika serikali ya Mungu. Nasema hii ni serikali ya Mungu, serikali ya Mungu nzuri iliyo imara, ambayo tunapaswa kujivunia, na ufalme wake hauna mwisho tangu alipovunja falme za dunia. Ufalme wa Mungu ni somo kubwa sana, na ulimwengu kama laiti ungejua kwamba Yesu ni mfalme na ni mtawala sasa, na wao ni watawala sasa. Unajua watu wengi wanaenenda tu, hawajui kwamba Mungu amewapa utawala, watawale pamoja naye. Kwa hiyo wanaweza kujianzishia mambo ya kwao, wakajifanyia mambo ya kwao, hata ambayo Mungu hajawahi kufanya wala hategemei kufanya. Wangejua Kwamba Mungu amewaita kuendesha ufalme wake na serikali yake. Wangeuliza sheria za ufalme wa Yesu zinasemaje. Wangejenga mahusiano mazuri na Yesu Kristo ili wapewe maelekezo. Watumishi wa Mungu tunahitaji kupewa maelekezo na Yesu Kristo ili kuiendesha serikali yake na ufalme wake. Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya 4 ya ufalme, somo la ufalme. Na kukumbusha tena, kitabu kinapatikana kwa 15,000, kinaitwa Ufalme wa Mungu, kina masomo mengi. Haya yanayofundisha anachukua tu ni sehemu ndogo ndogo ili kukufungua, ukikipata kitakusaidia sana. Na kualika tena kuendelea wiki ijayo na sehemu nyingine kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa jina langu naitwa ni mchungaji Dr. Zephania Mwalusambo wa huduma hii ya Mwalusambo International Ministry. Tunafundisha neno la Mungu, tunaendesha chuo cha Biblia kwa njia ya mtandao. Tunakualika kujiunga hata sasa. Kina masomo yanapatikana kwa uzuri na utafaidika. Namba nyingine ya ofisi yetu ni 0769 00 73 28. Na namba nyingine tena ni 0677 88 01 99. Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha katika jina la Bwana. Kwa maswali zaidi tunapokea na kujibu siku ya Jumatano kwa wale ambao wanakuwa na changamoto ya kujibu maswali yao, na tunakualika katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.